Sasa hivi
Eh.
Kijili nani?
tunakwenda kwenye mechi yoyote kubwa, iwe ya ligi
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
ama iwe ya kimataifa.
Mm.
Fadlu atakapotoa lineup yake utamwona Pimpin Kamara golini,
Mm. Ehe.
Mm.
utamwona pembeni Shomari Salum Kapombe Super Maestro Control.
Ndio.
Tatu utamwona huku Zimbwe Junior.
Ehe.
Mm.
Hapa utamwona Abdulrazak Hamza, utamwona na nani? Che Malone Fondoh.
Leo hakuwepo Che Malone.
Hapa sasa Che Malone ya kucheza. Tafadhali usione ile misuko ya nywele, walikuwa ni watoto hao.
Hakucheza leo eh? Ah, okay.
Ndio maana unaona kuna vitu vitakubabaisha sababu Simba ni brand kubwa.
Eh.
Eh, mm.
Hapa sasa hata ule mfumo wa sita uwezi ukakuta kama vile 442 flat we.
Mm. Mm. Mm.
Lazima ile utakuta 4-2-3-1 hapa kwenye double pivot utamkuta Yusuf Kagoma, utamkuta na Ngoma Fabrice Ngoma.
Mm. Mm.
Alafu hapo utamkuta Jean Charles Ahoua, utamkuta Kibu Dennis Prosper, huku utamkuta Elie Mpanzu, hapa utamkuta Lionel Ateba.
Mm. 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 Mm.
Wapi unamkuta Mukwala? Ni zile dakika tushamaliza plan, sasa naweka pasha miguu. Ndio maana nikakwambia hakuna mtu wa kikosi cha kwanza, sijui umenielewa.
Mhm.
Hata Fernandes Mavambo ataingia hapa kulingana na approach ya mchezo inavyobadilika.
Mm.
Mchezo wa leo huoni kama Simba alikuwa amekamia?
Hapana. Ukiangalia aina ya uchezaji, ndio maana nikakwambia wale wenyewe unaocheza nao kwanza wanaanza kuliogopa jina na ile brand.
Mm. Mm. Mm.
Kwa lazima ingie kwa nidhamu kujilinda, ila waliharibu mfumo mwanzoni mwa dakika ya kwanza tayari wamesharuhusu goli. Sasa kama unalinda unalinda nini?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wakawa washachanganyana, wakaruhusu ndani ya dakika 3 washafungwa goli mbili.
Mm. Ndio.
Ile iliwatoa mchezoni. Hata kama wewe ukifungwa haraka haraka, hata wewe mkubwa unaweza kufungwa goli moja ukashusha pressure, lakini ukifungwa kuanzia mbili haraka haraka, hata kipindi cha kwanza chote hawakujipata.
Mm. Ndio.
Unaona walikuwa wanacheza kwenye zoni yao.
Akili inakuwa ishavurugika.
Kipindi cha pili walifungwa goli la tano la mapema, ni kama kocha sasa akasema bwana, yani kama mzigo tayari ushafika ulipofika, hebu tuchezeni sasa kama tupo wenyewe kwenye mazoezi yetu.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa kwa sababu wameshashusha ule mzigo wa ile pressure iliyokuwa na wakabili, wakaamua kurelax, tucheze tu, tunapoteza nini?
Mm. Mm.
Kapoteza, tushapoteza. Ndio maana ukaona sasa na wao wakawa wanacheza ile entertain football iliyokuwa nzuri na ya kuvutia, na mpira ukawa umebalance sasa.
Mm. Mm.
Na ndio maana hata hao baadhi ya watoto nao walikuwa wanacheza nao, kwa sababu walikuwa wanacheza watoto kwa watoto, ukaona wanachoka, na wazee vile vile wakachoka. Namzungumzia mzee wangu Kiungo Punda Mzamiru Yassin, kabidi apumzike pale, ampishe Mavambo ili wasaidiane, sababu wote wanakuwa kwenye ubao pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Na ukitazamia hapo kipindi cha kwanza kimeweza kuruhusu magoli 4, kipindi cha pili magoli 2 yameweza kupatikana, kwamba kocha wa Kilimanjaro Wonders aliweza kuzuia madhara yasizidi kuendelea au vipi?
Naam, aliweza kupunguza ule mzigo kwa kuwaruhusu wacheze sasa wakiwa free, kwa sababu njia ya kujilinda ni kuchezea mpira, sio kukaa nyuma ya mpira.
Mm.
Kwa sababu ukikaa nyuma ya mpira unaruhusu mpira huo unafika golini kwako saa zote, lakini ukiwa unacheza unaruhusu na wewe muda mwingine watu waanze kuutafuta mpira kutoka kwako au kuzuia.
Mm. Mm.
Kwa muda unakuwa unakwenda vile. Nadhani kama wangeendelea tungeweza kuzungumza yale mambo yaliyotokea kule KMC wiki iliyopita yaliyofanywa na Simba Queens. Maana hii brand ina matukio ya ajabu ajabu mengi.
Mm. Eh.
Wale walipigwa 11 pale.
11.
Nyeupe.
Kila mtu aliondoka na goli lake.
Walikuwa ni Mlandizi Queens wale.
Mm.
Mm.
Kwa sababu walikuwa kila wakifungwa bado wanajitahidi tu kulinda.
Mm.
Sasa ushafungwa 8, 9, 10, unalinda nini?
Mm.
Na alifungwa goli 3 tu kipindi cha kwanza.
Dakika ya 78 nimeona pale Mukwala amekosa goli la wazi kabisa hapa na hapa na hapa.
Na maneno amesema Mukwala pale hamna kitu.
Yaani Mukwala kakosa goli la wazi kabisa, goli la wazi hapa na hapa.
Hiyo sio kwa Mukwala tu, hiyo ni karibu strikers wa ligi kuu wetu wote
Mm.
Hapo utaweza kujumuisha na wachezaji wengine.
wanaocheza. Yaani nimezungumza strikers wa ligi kuu yetu karibu wote. Ndio maana mechi zetu utakuta mara nyingi matokeo yanaamuliwa na viungo.
Mm.
Kuna wakati wanafunga mpaka mabeki, kwa sababu hebu niambie, kwenye ligi kuu sasa hivi mpaka sasa hivi tumemaliza mzunguko, tushacheza mechi 10 na striker anayeongoza kashafika goli 10.
Mm. Hapana bado.
Ndio utagundua sasa ubutu wa mastriker zetu. Toka nikizungumzia kuwa kupita muda kina watu kama kina Meddie Kagere na Fiston Mayele, bado hakuna watu waliovaa viatu vile sasa hivi.
Mm. Mm. Bado.
Bado wana struggle, wanajitafuta.
Si Simba si Yanga.
Wanajitafuta. Msimu uliopita wameona kiatu kachukua Azizi,
Si
Mm.
sio striker.
Azizi winga.
Na msimu uliopita tena wamekigombania kile kiatu Azizi na Saido.
Na Saido.
Bado kuna umaskini wa strikers.
Kwa hiyo bado.
Kwa hiyo hiki kitu kipo na nafasi nyingi unazoona wewe ni goli wanakosa afu wanafunga magoli magumu. Kama lile la kichwa alofunga ilikuwa na ugumu.
Mm. Mm.
Hicho kitu kimejirudia hata Simba alipocheza na Constantine hapa.
Mm.
Kibu kafunga goli gumu afu muda mchache baadaye kadundisha mpira ambao ulikuwa goli jepesi na kakosa.
Bwana Mandela, ukitazamia timu ya Kilimanjaro Palace, vijana wameweza kuonesha pale kiwango chao.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza kuona kutokana na Kilimanjaro ilivyo na klabu ya Simba ilivyo, kwa namna gani ambavyo wameweza kucheza mpira wao.
Mm. Kocha wa Kilimanjaro kwanza kaingia kwa target ya kuweza kuzuia. Kwa jinsi nilivyoona tu alivyokuwa kipindi cha kwanza akiwa anawahamasisha wachezaji wake na kuweza kuwapa ishara za kimichezo. Nilipokuwa naona kabisa target yake ilikuwa kwamba ni kuweza kuzuia na kutumia counter attack. Lakini wachezaji wa Kilimanjaro pia nao wameingia kwa akili yao, hawakuweza kufuata mfumo wa nani? Mfumo wa mwalimu, kwa jinsi tu ulivyokuwa unaona ile picha. Yaani wao baada ya kufungwa goli la kwanza, dakika ya kwanza ilikuwa dakika ya kwanza wakachanganyikiwa pale, wakatoka kwenye mfumo wao. Sasa nao pia walikuwa wanatamani kurudisha lile goli, sasa wakajikuta kwamba huku wanaachia geti wazi. Mwisho wa siku kikosi cha Simba kikaanza kutumia advantage ile ya kuweza kupishana nao. Sasa mwisho wa siku goli la pili tumeona wakachanganyikiwa zaidi. Mwisho wa siku tena goli la tatu wakachanganyikiwa zaidi, nao wanatamani sasa kwenda kufunga.
Wakayaoga.
Na ni kweli kikosi kile ujue kipindi cha pili kilivyoingia kimeingia na spidi tofauti. Simba kidogo wameweza kuchezewa, wakadrop Simba, wakawa wanacheza pasi nyingi sana wale watoto. Mwisho wa siku wamekosa, tumeona magoli zaidi ya matatu, nafasi zile kama tatu hivi wameshindwa kupata hata goli moja la kusafiri kwao Kilimanjaro, wamepoteza pale.
Kuna nafasi wamekosa.
Lakini kiukweli kwa kikosi kile cha Kilimanjaro kikiendelea kwa mfumo ule, hapo mwakani tunaweza tukapata shida kidogo vilabu vikubwa, kwa sababu ni tofauti na kikosi cha jana
Mm.
cha
Ya, ndio.
Copcon kidogo na Kilimanjaro. Hawa
Kuna tofauti.
wakikutana Copcon inaweza ikalishwa matango pori.
Inaweza isiwe hivyo pia, kwa sababu hawa wote level zao zinaweza zikawa zinalingana.
Eh. Mm.
Inategemea nani anacheza na nani na kajipanga vipi.
Mm.
Kwa sababu wao wamecheza wale Copco wamecheza na brand ya Yanga, wamecheza na brand ya Simba.
Mm.
Utoto wao umewahukumu kwa sababu bado wana nafasi ya kukua.
Mm.
Ile ni academy inalea vipaji, inaweza kunyanyua.
Mm.
Na kikubwa kizuri zaidi kama kile walichofanya kipindi cha pili, watoto kama wale wanapokuwa wanacheza.
Mm.
Sasa kumsikiliza mwalimu saa zote kwanza ni kazi, kwa sababu unapokuwa uwanjani kuna muda unakuwa mtumwa. Kile anachokuelekeza mwalimu kinaweza kikawa ni kigumu kuliko ile option utakayoona wewe ya kufanya kukufanya kidogo usurvive, maana mpira ni mchezo mmoja tofauti.
Mm. Mm.
Kuna muda unakuwa mtumwa unapotafuta mpira zaidi kuliko unapouchezea, hasa ukiamua kujilinda.
Mm. Mm.
Ndio maana ukiamua kuchezea kidogo unakuwa comfortable na hata muda wake unaupoteza kirahisi.
Mm.
Sasa wale faida yao unapojitoa vile kucheza kuna kuonekana moja moja.
Mm.
Usiende Simba, usiende Yanga, lakini unaweza ukaenda kilabu kilichokuwa juu kidogo.
Mm.
Kuna uhitaji, japo dirisha limeshapita, lakini kuna dirisha kubwa linakuja.
Kikakupa manufaa zaidi. Mm.
Watu wanaweza kuweka kumbukumbu, tulimuona mtu fulani kafanya moja mbili tatu, tulimuona mtu kama jana. Unaweza kusema golikipa Kopo alikuwa anajitahidi kuonesha kitu fulani, japo kala tano, lakini kuna vitu fulani kajitahidi kupambana kupunguza ule mzigo.
Mm. Hata waleo huyo, hata waleo kaonesha kitu.
Kwa leo yeye na walinzi wake kuna makosa mengine mzigo unarudia, kama goli la mwisho la sita lile.
Mm.
Sijaona golikipa unapanchia goli ni kwako ndani.
Ah, lile pale kweli ulidunda pale mpira pale pale kwake pale ulidunda kidogo kwa mbali hivi umemchanganya.
Sitaki kumkatisha tamaa, anatakiwa aongeze juhudi tu.
Na apunguze uoga kazini, afu aendelee kujituma.
Lakini wewe umeona mashabiki wa Kilimanjaro kabisa walikuwa wanamshangilia kipa wao kwamba kajitahidi sana. We tazama tu, tazama zile cross zilikuwa zinapigwa pale, kipa
Kwa uwezo wake.
Alikuwa anajitahidi kufanya vile vitu ambavyo anaviona vinafanywa na kaka zake kwenye tasnia ile, ila wakati huo usiwe unalinda wakati madhara yashatokea makubwa, unafanya vile vitu ambavyo havina faida.
anajitahidi.
Vile vitu vina faida ukiwa bado unajilinda. Jana ulimuona yule golikipa Copco alianza vile kutoka dakika 5 akiwa, kwa sababu wale Copco japo mwazungumzia kwa udogo hivyo, lakini ndio amepunguza timu moja ambayo inashiriki ligi kuu ambayo ni Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji walikutana na wale Copco. Kwa ule mchezo na approach ile iliyoanza na Yanga ya kuwa na nidhamu, walifanikiwa na wakawalazimisha kwenda nao kwenye mikwaju ya penalty, hatimaye wakapita mbele, wakasonga mbele.
Wakasonga mbele.
Simba ilikuwa ishapata matokeo, lakini unaona kocha wa Simba Fadlu bado ana ile hamu ya matokeo kuendelea kuona kwamba ilikuwa inatosha, waache hawa Kilimanjaro kidogo, kwa sababu bado vijana wanakuja.
Haimaanishi kwamba ukishatosheka, yani matokeo yakishapatikana basi kwamba ikitokea nafasi isitumike, kwa sababu yale yatakuwa bado ni makosa.
Si unaweza kuwa tu unazuia usitake nini au
Haipo hivyo kwenye mpira.
Labda mimi nimjibie tu bwana Sefu. Sefu, mimi nahisi kulikuwa kuna usimba na uyanga kwenye mechi hii ya leo.
Kwa nini Yanga hiyo?
Yaani kulikuwa kuna usimba na uyanga kwa sababu ukitazama mmeshashinda goli 4 kipindi cha kwanza. Bado kipindi cha pili kocha Fadlu bado anahamasisha. Unaona kabisa ni anahamasisha, anahamasisha, anahamasisha. Maana yake ni nini? Kwamba jana Yanga dhidi ya Copco wameshinda goli 5. Leo kipindi cha kwanza Simba mmeshinda goli 4, lakini mlikuwa mnatamani au mnahamasika kuweza kushinda zaidi ya 5 ili kumpita mtani wenu. Na ndio malengo makubwa ya kocha wa Simba. Malengo yako kwamba jana 5 sisi tuwapite goli 1, goli 2 au na zaidi. Na ndio maana alikuwa bado anaendelea mpaka dakika ya 88, bado kafanya nini?
Hapana, anafanya sabu, anabadilisha.
Sabu. Hebu tazama kwamba mpaka dakika ya 88 kafanya sabu pale. Ina maana maana yake ni nini? Ina maana leo nyinyi mlikuwa mnatamani mshinde goli 5 na zaidi, na leo mngeshinda goli 4 au 3. Mimi nina imani hii furaha ya wanasimba ilikuwa ni ndogo sana, kutokana na kwamba watani wenu jana wameweza kushinda goli 5. Kwa hiyo yote kwa yote leo kulikuwa kama kuna usimba na Yanga, nani atakayeongoza kwa magoli kombe hili la CRDB Federation?
5. Simba ilitaka irudishe kwanza 5 alafu waeke na moja ya ziada.
5 na moja ya ziada kwa ajili ya mtani wao.
Hapana, labda niseme kitu kimoja.
Kwamba tumerudisha.
Unajua hapa nyinyi wote mmezungumza kwamba kipindi cha pili ya vijana walijipata na wakaabsorb ile pressure ya Simba wakaishusha.
Ndio.
Na ndio maana hata ni wakati naongea nilikwambia kulikuwa na haja ya kufanya sababu, kwa sababu kuna watu sasa wanaonekana wale watoto wameshawamaka na washakamata vizuri, sasa wanacheza wao. Na ndio maana mpaka unajua mtu akishajipata anaweza kutengeneza sasa, na yeye sio kuchezea tu mpira, na kutengeneza mashambulizi na kufika mpaka golini, na ndio maana alifika. Hiyo ndio sababu mwalimu wote hawezi kuruhusu sasa, hata kama matokeo tunayo, watu waendelee kutufikia sasa. Lazima waongeze nguvu ya kuwafanya wale wacheze chini ya presha yenu mpaka mnamaliza.
Kwani alifanya sabu gani ule?
Simeshanielewa?
Alifanya sabu ya mawinga mbele. Kwa nini asingefanya sabu backsender huko? Ina maana yake kwamba alikuwa anahitaji tena magoli mengine zaidi ya 5.
Nisikilize basi. Ukifanya sabu ya wazuiaji bado unaongeza wazuiaji ambao wanasubiri watu waje wao wazuie. Unapofanya sabu ya viungo kwamba mpira uchezwe hapa kati kwenda huku huku staki nje, ndio maana kujilinda. Na ndio maana nilisema mbinu ya kujilinda ni kuchezea mpira. Wale walipochezea mpira wakaweza kushusha presha ya Simba. Sasa wakaona tumewazoea, tunaweza twende, na ndio maana wakamfikia Ali Salim. Kocha hawezi kuruhusu ile hata kama anaongoza.
Kwani
Bana, hapana, hawa sasa wanafika, watafanya kitu fulani. Sawa, angeacha tu ile 5, lakini ashafika mara mbili mara tatu. Unasemaje ingekuwa 5-3 au 5-2? Umefuta hata ile clean sheet hakuna pale. Hizi takwimu zinaandikwa, baadaye watu wanahitaji zawadi zao. Kuna mipira watu wanapewa, kuna kinyang'anyiro cha mfungaji. Kama mechi kama hizi usipokusanya magoli utakusanya wapi?
Kwa hiyo ndio sehemu ya kunyakua point.
Ukipata nafasi tumia.
Tumie.
Ah, okay. Kwa hiyo piga hata 10.
Nadhani ilikuwa 2002 au 2003, nikukumbushe nyuma kipindi cha Sir Alex Ferguson. Aliwahi kuongoza magoli Ruud van Nistelrooy wakati Man imetolewa 16 bora. Hata robo finali haijafika. Lakini alikuwa akikutana na vile vitimu sijui na Maccabi Haifa nani. Ukisikia Man kamshushia mtu goli 7, lalo je Van Nistelrooy kaingia kambani mara tatu mara nne. Katoka mfungaji bora. Na timu haikufika mbali kwa sababu ya sehemu kama hizi.
Kwa hiyo
Sasa sehemu kama hizi unapojikuta umempiga mtu goli 8 9, afu kuna mtu mmoja kati ya goli 4 akipata mechi mbili kama hizi.
Anakuwa na nani hapo?
Baadaye kunapokuwa tight sasa tunasema hapa tunachuja chuja, tunatoa pumba tubaki na mchele. Utakapobaki mchele mtupu utampiga mtu goli 7.
Haiwezi kufika. Simba na wewe mashabiki wa Simba hamjaweza kupata ili hapa kombe la CRDB. Mnaona kwamba msimu huu mtaweza kuchukua kombe?
Hili mnatakiwa nyinyi mtu.